Miongoni mwa wachezaji ambao wanatumia kipaji chao kuweza kutengeneza maisha mazuri sana, maisha ya kitajiri ambayo nafikiri kila mmoja ni kama ndoto yake, basi si mwingine ni Fiston Kalala Mayele. Tena nikukumbushe tu katika klabu ya Yanga kipindi ambacho yupo Fiston Mayele alikuwa anachukua shilingi milioni 17 kwa mwezi kwenye klabu ya Yanga. Yaani hapo ukiachana marupurupu, lakini pia ukiachana na posho, basi ni moja ya maisha ambayo kiuhalisia bila shaka ni lazima uweze kuishi maisha unayotaka, kumiliki mjengo mkali, lakini pia kuishi katika maisha ya kifahari kuanzia magari, lakini pia na hata mahitaji mbalimbali. Na Fiston Mayele ni moja ya miongoni mwa wachezaji ambao walisha kupita kwenye klabu ya Yanga, lakini alikuwa anachukua mpunga mrefu sana, lakini akiongozwa na Aziz Ki akiwa anachukua zaidi ya shilingi milioni 23 kwa mwezi, huku akiweza kufuatiwa na kijana Fiston Kalala Mayele kutoka DRC Congo akiwa ni moja miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanachukua fedha nyingi ambazo zimeweza kuwasaidia sana kutengeneza maisha yao ya kitajiri.